Lakini nataka kushukuru Mheshimiwa Rais kwa ile kazi Ruto anafanya hii. Hata ingepewa Uhuru angetoboa. Apate wale watu wako kwa serikali ndio wanapigana na wewe. Ruto amejenga nyumba affordable house, inaambiwa haijajengwa na Wakenya wanaiona. Ruto ameambiwa hajasaidia kila kitu tunaona. Alafu ile kitu inanishangaza Kenya hii, ile maswali Ruto anaulizwa ni within 2 years. Unamkombea na Kibaki alikaa 10 years, unamkombea na Ruto na Uhuru alikaa 10 years. Nataka kumwambia Mheshimiwa Rais, mwananchi wa kawaida pale chini anakutegemea na anajua maana yako. Wachana nao wa street. Sasa nataka kuambia gavana wa Meru, Gavana Mbonoko, wakati mama alikuwa Meru, hatukuwa na visitor wanakuja kutusi rais, hatukuwa na visitor wakuja kutusi Kindiki kwake nyumbani. Tunataka kuambia Mutuma, Gachagua anakuja nyumbani. Timu yako ile ilitoa naye mama kwa ofisi ndio inamleta. Waambie sasa, juu ni marafiki wako, wasijaribu watusi president. Gachagua hao anatusi president akiwa huko Maatu kwa Kalonzo. Akitusi president anamtusi akiwa Mathira, si Meru. Si Meru. Lakini juu kama na yule ako pale ni Mbonoko, ni fulani fucking utasikia president akitusiwa na mtu hajatoa itusaidia. Gachagua ndio yule mtu useless katika Kenya hii. Gachagua ndio ameshikwa na kesi mingi, ziko kotini za mashamba. Kesi gani? Simpige vidole yake uone. Huyo ni mwizi, totally mwizi. Na aende koti, mimi ndio nimesema ni mwizi. Kwa hivyo anakuja hapo Meru kutudanganya, kutuambia wako na huyo mwizi mwingine anajulikana Meru mzima, Mithika. Mithika ni mwizi. Ni nini watatuambia? Kwa hivyo tunataka kuambia Mutuma president asitusiwe. Walisema yeye wanapeana affordable house nini, na yeye Gachagua. Kwa hiyo miaka 2 ile vitu aliiba, ile pesa yote alibia Wakenya, sasa apewe wa Meru kidogo. Hiyo ndio tunatarajia, na hatupembelezi na hatuogopi. Tukutane Meru. Asante.